Fuata kondoo, UnAwajua kondoo wewe? Kimeenda kuzini ni kondoo, ameshakuwa mbuzi. Yaani vema ujue tofauti ya mbuzi na kondoo ni haki na ubaya. Huyu akishafanya tu maovu akazini, sio kondoo tena, huyu mbuzi.
Na kanisa karibu yote yana utaratibu, kama kuna mtu hajafanya kitu inavyotakiwa anatengwa, anawekwa pembeni, wakiamini ya kwamba atapata nafasi ya kujirudi. Alafu uone mchungaji, uone askofu, uone Wakristo, uone wazee wake wa kanisa wakimtembelea, wanasubiri ajirudishe. Wameipata wapi? Mafundisho ya Yesu yanasema kondoo mmoja akipotea anaacha 99 wale walio safi, wanamtafuta aliyepotea, hata kama ni mmoja na wengine wote 99, anamtafuta aliyepotea. Lakini angalia sasa tunafanya, tunawafurahia wale 99, tunakaa nao. Huyu mmoja aliyepotea ghafla amepoteza thamani.
Tunaitisha maombi wanakuja 6 na wako 150. Halafu asubuhi nasema mbarikiwe watu wa Mungu. Hao ni watu wa Mungu sasa. Sifisi tu zimejaa pamoja na nguruwe. Huna kondoo mle. Be authentic to yourself. Kwani ni uongo sasa? Sasa kujiachia sasa. Niwe mshirika tu nikafanya kazi nyingine. Niwaambia wenzenu pale mjumba sita. Niwaambia mtu anapokuja hapo uwe tayari kwenda mbinguni. Hauko tayari ondoka tu. Kwanza hujawahi kutuma hata maombi ya kuja hapa, wala mimi sijakutumia maombi uje. Ulikuja mwenyewe, umepigwa na shetani ukaja mwenyewe. Sasa kama inakushinda toka, usinipe kazi nyingine ya kijinga kijinga ya kuwa nauliza kwa nini hujaja ibada. Toka. Usinisumbue mjinga mkubwa.
Nitaishi nikipinga ubaya. Nitaupinga duniani, nitaupinga kanisani. Yaani ukija kanisani at any time nitachambua, nitaingia sehemu hata ambayo utasema mchungaji kaa nini haka, wewe jua. Nataka usiwe na hila wala wa. Nitaleta tu wengine tu kikoroni. Pako kitu ukiangalia unasema utu tu wengine wala hatuna hata sababu tu kikoroni. Wewe jua nitataka usiwe na hila wala wa. Ukiinua macho ukiangalia kwenye mitandao utakuta nimepiga eneo fulani. Sema mzee angebaki na sisi tu, nisiposhughulikia yale wewe utajua yale neno la Mungu. Kwa mfano wewe akina MWAKASEGE tusiposhughulikia ya kutenga, utaanza na wewe ukisikiliza. Unaanza umeona amesema kondoo afuatilie, mchungaji afuatilie. Mchungaji wetu sio mchungaji wa kwa Mungu. Kule kule ulikosikia utakutana na bomu lingine kule kule. Litakujulisha kondoo ni nini. Kondoo alipopotea alipoteaje? Sio alienda kula majani ya watu. Sio kikondoo kiizi. Kondoo aliyepotea ni kwamba alichoka, aliachwa spidi na wenzake, akapotea njia akiwa anaenda nyumbani, sio akiwa anaenda kula mahindi ya watu. Maria atendaye dhambi si kondoo, anayefanya jambo ovu si kondoo. Hicho ni kimbuzi. Mungu atakapobagua mbuzi na kondoo, atabagua waovu na wema. Kwa hiyo kijitu ambacho kimeenda kuzini kule, hicho sio kondoo, hicho ni mbuzi. Kondoo, Biblia imesema kondoo waijua sauti yangu, nao waisikia na kunifuata. Mimi natangulia mbele, wananifuata. Huyu kondoo aliyepotea ni kondoo aliyeachwa nyuma. Nasikia? Ni kondoo aliyeachwa nyuma, akawa amechoka, pengine spidi imekuwa kubwa, kapotea njia, akijua mchungaji na kiongozi wake ameenda huku, kumbe yeye anapita njia nyingine. Huyo ndo kondoo aliyepotea, ambaye ukishawafikisha wale 99 unatakiwa ukamtafute. Hajaenda kula majani ya watu, anatafuta njia na yeye. Na wala hata kondoo mwenyewe hautamkuta nyumbani, utamkuta njia. Yaani hautamkuta nyumbani kwa watu amekaa anakula, wamemfungia na kwenye zizi. Hamna. Kondoo utamkuta analia mee Me, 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 me. Anatafuta na yeye kaachwa. Sio kondoo katulia kilabuni. Katulia kilabuni kakumbatia na barmaid hapa. Mchungaji unaenda pale kilabuni, kondoo uliyepotea nimekuja kutafuta, anakumwagia masika, anakumwagia pombe. Kondoo ni yule unaona anahangaika, anatafuta kurudi, anasema mimi, anafika kwenye zizi la watu, anasema njoo tu ingia hapa, sasa, me, me, me. Huyo ndio mtakutana naye njiani. Unaenda kumtafuta kondoo, unamkuta baa, unamkuta kwa watu amekaa kabisa, anakula pumba. Walau kule nyumbani hatulagi pumba. Unafikiri ataondoka hapo? Eti kondoo kapotea, unaenda kumtafuta kapotea, kajificha. Kupotea ni kitu mtu ana dhamira njema, alafu amejikuta ameenda wrong bila kujua kwamba ni wrong. Huko ndio kupotea. Kondoo aliyepotea, aliyepotea, sio aliyejificha, sio aliyechepuka. Bwana asifiwe. Yesu alipochepuka wale aliwarudia wale, aliwafuatia wale. Sasa tukiyaacha hayo, tukayaacha hayo, ukasikiliza, unasema kwa kweli sio kama baba yetu. Baba yetu ukirudi nyuma hakufuati, uling'oshi wewe kondoo wewe. Wewe kondoo kimbuzi. Nikufuata alafu nikukuta umekaa baa sasa. Umekaa baa umekumbatia na Bahamedi. Ah, kondoo wangu Bwana asifiwe. Chuma chuma kondoo wangu. Ije lolote. Bwana asifiwe. Huyo kondoo anakuambia, wewe mzee unanifuatilia nini wewe? Unanifuata fuata nini wewe? Ulitutinga kule unakuja kututinga na huku. Unakula kisu for nothing. Unakula chupa za bia for nothing. Namfuata kondoo, UnAwajua kondoo? Kimeenda kuzini ni kondoo, ameshakuwa mbuzi. Yaani vema ujue tofauti ya mbuzi na kondoo ni haki na ubaya. Huyu akishafanya tu maovu akazini, sio kondoo tena, huyu mbuzi. Ni shughuli tu ya kwanza sasa kuconvert, kumtoa kukitoa kimbuzi na kukifanya kuwa kondoo tena. Bwana asifiwe. Udhaifu utakao kuwa nje tutaupiga ili tukuprotect uliyeko ndani. Usije ukafanya mzao ukajua kuna siku utaokoka ukaenda kama akina Elia ukarudi.